أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ثم الصلاة والسلام على سيدنا وحبيب قلوبنا وشفيع أبصارنا أبي القاسم مصطفى محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. Amma ba'd. Amma baada kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Assalamu ala al-Husayn wa ala Ali ibn al-Husayn wa ala aulad al-Husayn wa ala ashab al-Husayn wa ala akhuka Abbas wa ukhtika Zainab jami'an wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya laitana kunna ma'akum fanafuza fawzan 'azima ya Hussein. Katika masiku haya adhimu, masiku ya huzuni, masiku ambayo mbingu na ardhi vilivyomo vinalalamika, katika arshi stawa malaika wanatoa machozi kwa ajili ya mjukuu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tukichukua silsila ya Karbala au maisha ya Karbala, pindi al-Imam al-Hussein alayhi salam alipoacha ile ibada ya tawaf katika ayami al-Hajj, ikasogea mpaka akamtuma aliyowatuma, ikasogea mpaka kuwatuma aliyowatuma, mpaka akachukua haki kusema mimi nisogee katika ardhi ya Karbala. Tukifahamu maisha ya Karbala, kila mtu si mgeni maisha yale, maisha ambayo yalikuwa ya huzuni, maisha ambayo yalikuwa yanahitaji subra kwa watoto wadogo, wakubwa na hata wakina mama. Karbala inatufundisha vitu vingi au inatuelekeza mambo mengi katika ardhi ile. Miongoni mwa vitu ambavyo vinatuelekeza kuna uchamungu ndani yake. Vitu vingine ambavyo vinatufundisha sabir, kuwa na subra binadamu. Vitu vingine ambavyo vinatuelekeza ni kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata ukiwa katika masaib. Ndipo utaona al-Imam al-Hussein alikuwa haachi swala hata akiwa ndani ya vita. Ile ni kutufundisha kwamba wale ambao wanampenda Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba mimi naendeleza ile ile silsila ya Bwana Mtume. Ndio maana Karbala ni maisha tosha ya mwanadamu akifuatilia kiuzuri. Al-Imam al-Hussein alayhi salam, nadhani makhatibu alishazungumza, lakini kumfanyia introduction huyu Imam Hussein ibn Ali, yeye ndiye mtoto wa Amir al-Mu'minin alayhi salam.
Mama yake ni Fatima. Fatima kila mmoja anamfahamu ni mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad.
Wajadduhu Mustafa Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hapa tushaona ni nani al-Hussein. Lakini Hussein huyu ambaye leo tunamzungumzia hapa katika nyanja mbalimbali ameshatajwa, ima iwe kidunia au kiakhira. Tukizungumzia katika dunia, mwana mapinduzi wa kwanza katika ardhi ya Hindi, mapinduzi yake mazima alitumia silsila ya nani? Ya Imam al-Hussein. Kwa hiyo hapa tunaona kidunia Imam al-Hussein ameguswa, na huyo hakuwa ni Muislamu, alikuwa ni dini tofauti na Muislamu, lakini kwamba amefata ile nini silsila ya Imam al-Hussein alayhi salam. Binadamu kama binadamu afahamu Karbala inaeleza maisha tosha yake yeye, hawezi kubadilika asibadilike, hiyo ni kwa ajili yake yeye na nafsi yake, lakini Karbala ni maisha tosha ya mwanadamu. Ndipo Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, bismillahir rahmanir rahim, balil insanu ala nafsihi basira, kwamba kila mmoja anajua yeye mwenyewe nini anafanya. Mimi siwezi kuona jambo gani ambayo mtu anafanya akiwa ndani ya chumba chake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuona. Je, vita ya Karbala au maisha ya Karbala yalikuja kwa ajili ya nani? Al-Imam al-Hussein ametoka katika ardhi ya Madina mpaka Karbala kwa ajili ya nini? Amechukua wanawake, watoto, amechukua na masahaba wake ili kufanya nini? Haya ni maisha inabidi kila mwanadamu ajiulize. Yule ni Imam al-Maasum, ametoka Madina, ameacha hija mpaka ardhi ya Karbala, kufika na kufika, akawachukua wakina mama, watoto wachanga, masahaba zake na kila kiliko chake, ili aelekee wapi? Katika ardhi ya Karbala. Kwa ajili gani? Kwa ajili ya mimi na wewe tuweze kumfahamu nani Muhammad. Hii ndiyo ilikuwa hadafu ya nani? Ya Imam al-Hussein. Kwa hiyo mwanadamu kama mwanadamu hasiwezi kusahau maisha yake yeye ambayo anaishi. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliumba kwanza umauti akafata uhai. Kwa nini? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili aweze kutupa mtihani sisi ni nani mwenye amali njema. Al-Imam al-Hussein amefuzu katika fauza zake zile ambazo Mwenyezi Mungu amempangilia. Nimebaki mimi na wewe, ni vipi tutafuzu ili kuweza kuwa karibu na Al-Imam al-Hussein alayhi salam. Madha tarakna fi hayati ba'da. Hii ni kitu cha kuzingatia sana sisi binadamu ambao tunaishi, ikiwa mwanafunzi, mfanyabiashara au kwa jambo lolote lile, ni kipi utakachokiacha baada ya uhai wako? Je, watu watakuzungumza vizuri? Je, watu watakutaja vizuri? Je, watu wanatamani kuwa na wewe waendelee japokuwa umeondoka? Je, watu watakuwa wanakusomea Fatiha wewe? Ili ni jambo la mwanadamu yeye mwenyewe ajitengenezee maisha kabla ya umauti wake. Ndipo Mwenyezi Mungu anasema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ile amali kwamba binadamu mwenzio akikutaja wewe kwa wema, manake nini? Anta bil fauz, umefuzu wewe.
Lakini binadamu yule yule ambaye akutaja wewe kwa ubaya, manake bado haujafuzu katika ile lengo ambalo Mwenyezi Mungu anahitajia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kila mtu binadamu awezi kujifahamu, na katika masiku haya ya Muharram akae na kujua kwamba al-Imam al-Hussein alifanya nini, alitengeneza nini, kwa ajili ya nini, ili iwe nini. Ndipo mwanadamu atajua mimi ni nani, ameletwa kwa ajili ya nini, ili afikie nini. Ndipo utangulizi mfupi wa mwanadamu, min turab ila turab ani turab, kwamba sisi tumetokana na udongo. Mwenyezi Mungu ametuumba na udongo, min turab, tumetoka na udongo kuanzia Nabii Adam alayhi salam mpaka al-Imam al-Hujja alayhi salam, wote na udongo. Ani turab, leo tunaishi juu ya udongo, kwamba mwanadamu anafanya harakati zake, maisha yake, menendo yake, tabia zake juu ya nini? Juu ya udongo. Lakini baada ya kumaliza mambo yake yote, ila turab, anarejea katika ule ule udongo. Hii ndiyo utangulizi mfupi wa mwanadamu. Kaa ukijua kwamba mimi nimetokana na udongo, leo naishi katika udongo, nitarudi katika udongo. Ikiwa utafahamu haya kwamba mimi nitarudi katika udongo, na udongo wako itakuwa ni kabri yako, au itakuwa sehemu ambayo wewe utawekwa siku ambayo tayari umeacha mambo yako yote. Je, ni nini umebakiza binadamu? Ni kitu gani ambacho wewe kitakusaidia siku ambayo itayotoka roho yako? Mwanadamu kama mwanadamu inabidi afikirie kwamba leo tunakuja katika majlis ya Imam al-Hussein, tunalia, tunapiga matam, mwisho wake ni nini? Muharram iliyomalizika tulikuwa wote, sasa hivi tuna Muharram hii hapa, tupo wote, ni mwaka umepita. Je, Muharram imekubadilisha nini wewe katakia mwaka jana? Isiwe kwamba mwanadamu anakuja ndani ya Muharram, anapiga kifua, anasikiliza majlis, anaondoka. La, hii haikuwa madhumuni ya Imam al-Hussein alayhi salam. Imam al-Hussein anasema kwamba mwanadamu vita ya Karbala imbadilishie yeye maisha yake. Mtizame Kumail ibn Ziyad kule akiambiwa na Amir al-Mu'minin alayhi salam, Al-Imam Ali alayhi salam anamwambia Kumail ibn Ziyad, sikiliza Amir al-Mu'minin alayhi salam, wakad ataituka ya ilahi ba'da taksiri wa israfi ala nafsi. Al-Imam Ali ibn Abi Talib aliulizwa kwamba sisi tunafahamu nafsi, israfu ya nafsi, israfu ni ile ya chakula, ya kunywa maji, ya kunini, ya kunini, ya malabis, au ya kutumia vitu ambavyo vilivyokuwa juu ya uwezo wako. Inawezekana mtu akawa anahitajia nguo 10 lakini akanunua 20, kuna mwingine akahitajia chakula kimoja akanunua 30. Kwa hiyo ile ndio watu ambao wamezoea, ile ni israfu. Al-Imam anamuulizwa nini maana israfu nafsi, nini maana yake Imam? Ndipo Imamu anamwambia Kumail ibn Ziyad kwamba israfu nafsi ni ile jambo ambalo kwamba ulikuwa unajua na ukatenda. Al-Imamu Ali anamwambia Kumail ibn Ziyad kwamba kuntu a'rifu zina haramun zanait. Hiyo ndio israfu nafsi. Kwamba Imamu anamwambia Kumail kwamba ulikuwa unajua kwamba zinaa ni haramu lakini ukafanyaje? Ukazini. Sheikh, kuntu a'rif kidhbu haramun kadhabt, nilikuwa najua kwamba uongo, kusema urongo ni haramu, nikafanyaje? Nikaongopa. Hiyo ndio israfu nafsi, na mbele na mbele na mambo mengine mengi ambayo Imamu alizungumza katika tafsir ya dua Kumail.
Kwa hiyo kwamba israfu nafsi sio kwamba israfu ya chakula na vitu vingine, la. Israfu nafsi ni lile jambo ambalo wewe unajua na ukatenda. Hakuna mtu ambaye asiyejua zinaa haramu katika dini zote, Uislamu, wasiokuwa Waislamu wote wanajua kwamba vitabu vinasema kwamba zinaa ni haramu. Hakuna mtu asiyejua kwamba uongo ni haramu. Lakini kwamba tayari umejiwekea mazingira kwamba maisha yako hayawezi kwenda bila ya kusema uongo. Umejiwekea mazingira kwamba maisha yako hayawezi kwenda bila kufanya zinaa. Je, ni afadhali yule mtu ambaye asiyeshiriki majlis ni bora zaidi kuliko yule mtu ambaye ashiriki majlis lakini bado kila mwaka hajabadilika tabia yake? Imam al-Hussein hamuitaki mtu kama huyo. Wafadha shi'atuna wa muhibbina. Je, sisi tupo? Kila mmoja jitizame. Amir Mu'minin anasema shi'atuna ni nani ushia? Min muhibbina, nani muhibbi huyo? Kwa hiyo kuna mambo ambayo binadamu akijitizama, mimi kama mimi, je, nimebadilika kitu gani tangia Muharram uliopita mpaka Muharram ambao mimi nipo? Kama nilikuwa ni bingwa kusema urongo, je, sasa hivi nasema urongo? Kama nilikuwa bingwa wa kusengenya, je, sasa hivi nasengenya? Kama nilikuwa bingwa wa kufitinisha watu, je, sasa hivi nafitinisha mtu? Hii inatakiwa katika kila majlis ya Imam al-Hussein upate fikra mpya. Al-Imam alikuja kutufungua sauti za vichwa vyetu kwamba kujua maisha yanabadilika, sio maisha yale yale ambayo mliotegemea kwamba baba yangu amesimamisha dini nikaja mimi kubadilisha. La, ni sila ile ile ya maisha. Ikiwa wewe unampenda al-Hussein, muziki wa nini katika simu yako? Ikiwa wewe unampenda al-Imam al-Hussein, mambo ya fahisha kwa nini watumia? Hii ndiyo kijana kama kijana abadilike. Hatusemei sisi Waislamu tu, hata ambao hawajakuwa Waislamu. Tukitizama katika vita ya Imam al-Hussein, kuna mtu alikuwa anaitwa John. Yule alikuwa sio Muislamu. Lakini kwa nini ambaye amemfuata imamu? Kwa sababu imamu aongei mimi na wewe tunavyoongea. Imamu anaongea na binadamu, kalbi ya mtu. Ndipo pale Rabbi arid ag'ad as-subh adhikrak, wanasema kwamba al-Imam al-Hussein anasema kwamba Mwenyezi Mungu nataka nikae mimi asubuhi nikutaje wewe, lianna ana muhtajak, mimi nakuhitajia wewe. Msikize imamu anasema imamu maasum, je, anahitajia yule? La, lakini ananifundisha mimi na wewe, iyaka ani, wale ambao watakaokuja kusikia jina langu wafate mambo yangu. Ya Rabbi arid ag'ad as-subh adhikrak lianna ana muhtajak, Rabbi ana faqir, ana alil, ana taaban, ana jawan, ana mahmum, ana mudhaik. Msikie imamu anataja maneno, Rabbi arid ag'ad as-subh asolif wayak adhikrak hatta tarhamni. Imamu anasema kwamba Mwenyezi Mungu nataka mimi nikae na wewe niongee na wewe mpaka unirehemu mimi. Imam Maasum. Ndipo mwisho akamalizia ala bi dhikrillah tatma'inna alqulub. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Kwa hiyo hapa tayari tushamfahamu Hussein kwa nini amekuja, na sisi wa wanadamu tupo, na Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, walaqad karramna bani Adam. Ni vipi Mwenyezi Mungu amemkaramisha huyu mwanadamu kwa jambo gani? Katika sura nyingine kule anasema laqad khalaqnal insana fi ahsan taqwim, kwamba tumemuumba mwanadamu katika umbo zuri. Je, akaishia hapo? Kwa sababu Qur'ani inakuja sisi kutuonyeshia mambo ambayo yaliyobainishwa.
Ndipo Al-Amir al-Mu'minin akaja na tafsiri nzima ya Qur'ani kwamba ni nini kinachokusudiwa ndani ya ile Qur'ani. Ndio maana utakuta kuna aya iko sura fulani, utakuja aya nyingine iko sura fulani, lakini ukijumlisha inakuja katika maana hii moja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema walakad laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, je, ni vipi hiyo takwimu ambayo Mwenyezi Mungu amemtengenezea huyo mwanadamu? Ndipo akaanza kuzitaja zile, alam naj'al lahu ainain, katika sura nyingine kule, walisana wa shafatain, kwamba leo Mwenyezi Mungu anakupenda ndo maana amekuumba. Ikiwa Mwenyezi Mungu hakupendi asingekuumba. Kuumba kwako wewe, Mwenyezi Mungu anakupenda ndo maana anakuumba. Ingekuwa hatupendi asingefanyeje? Asinge tuumba. Allah yuhibna. Kwa hiyo kwa kuwa Mwenyezi Mungu anatupenda akatuumba. Mimi leo natoa mfano, je, unaweza kumuoa mtu ambaye humpendi? La hasha, huwezi kuoa mtu ambaye humpendi. Kwa nini? Kwa sababu moyo hujakabiliana naye kumpenda yule ambaye mwanamke nini unataka kuishi naye. Lakini ukimpenda mwanamke ambaye uko tayari moyo wako, fikra zako, maisha yako, mwenendo wako kumpatia yeye, kwa sababu tayari ushampenda yule mwanamke. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hakuweza kutuumba mpaka kwanza ametupenda. Walakad karramna bani Adam, kwamba Mwenyezi Mungu ametupenda ndo akatuumba. Ndo vile vile mwanamke unampenda kwanza ndo baadaye unamuoa. Huwezi ukamuoa kwanza alafu baadaye ukampenda, itakuwa sio ndoa, Sheikh. Na kwa kuwa tayari ushampenda ndo itafuatia kuzaa naye, kuwa pamoja. Hii yote kwa sababu tayari ushajenga mahaba ya wewe na yule mwanamke. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, maisha ya Karbala ni ya kufuatilia sana mno. Kwa vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwapenda kwanza Ahlu Baiti, baadaye ndio akaleta vile ambavyo vilivyomo katika hii ardhi ambayo mimi na wewe leo tunaviona. Ndipo hata mtume kwanza anaswaliwa na Mwenyezi Mungu, baadaye sisi ndo tunamswalia. Ndio vile vile Mwenyezi Mungu aliwapenda Ahlu Baiti kwanza, baadaye akawaumba wale Ahlu Baiti. Tukisoma katika hadithul Kisa, ni hadithi maarufu sana, pale tunaona mtizamo ni vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala kwanza aliwapenda nani? Ahlul Bait alayhimus salam. Faqala Allah azza wa jal, ya malaikati wa ya sukana samawati inni ma khalaqtu samaan mabniya. Vile vyote ambavyo vimetajwa mule mwanzo anaanza inni ma khalaqtu samaan mabniya wala ardhan madhiya wala qamaran munira wala shamsan mudhi'a, ile vyote mpaka ile mbele inavyoendelea, illa limahabbati haulai alkhamsa, kwamba mimi Mwenyezi Mungu sikuumba mwezi, sikuumba jua, sikuumba bahari, sikuumba vinyota na vilivyomo, isipokuwa ni kwa mahaba ya hawa watano. Je, Hussein alikuwepo? Hakuwepo? Alikuwepo katika watu watano. Kwa hiyo kwamba mtu wa kwanza kumpenda nani? Kumpenda Hussein ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahabba Allahu man ahabba nani? Hussein. Sheikh, Allah anakupenda wewe kwa sababu tayari ushamjengea mazingira kwamba mimi nampenda Hussein.
Na Hussein huyu ni yule ambaye kwamba haikuumba mwezi, jua, nyota na vilivyomo isipokuwa ni kwa mapenzi ya wale watano, na Hussein akiwepo ndani yake. Je, ni vipi binadamu anakuja katika majlisi ya Hussein bado hajabadilika mwenendo wake? Ni vipi binadamu anashiriki matam na kila kitu kwamba nafsi yake bado haipo katika Hussein? Ndipo unapokuja udhaifu wa nafsi zetu kwamba bado hatuko tayari kumweka mioni mwetu al-Imam al-Hussein alayhi salam. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kwa hiyo ukimpenda mtu fulani fata matendo yake, na ukimchukia mtu fulani usifate matendo yake. Tukimpenda al-Imam al-Hussein, maisha yake yote au maisha yetu sisi wote tuyafate yale ambayo aliyofanya Hussein. Ikiwa wewe unapiga kifua mbele kusema mimi ni Shia Ali, kwa nini swala ya jamaa inakupita? Ukiwa wewe unapiga kifua kusema mimi ni Shia Ali, kwa nini unaongopa? Ukiwa wewe unasema mimi ni Shia Ali, kwa nini unasengenya? Ukiwa wewe unasema mimi ni Shia Ali, kwa nini unafanya fitna baina ya watu? Je, huyu ndiye yule mkusudiwa wa Shia? Hapana. Kwamba wewe ukimpenda al-Imam al-Hussein, njoo na moyo wako nini? Qalbin salim, njoo na moyo wako ule mweupe kwamba mimi nakwenda kwa ajili yake yeye na ndugu zake yeye basi. Hakuna mtu ambaye wewe atakutisha, atakubabaisha. Kwa nini una hofu? Hofu ya nini binadamu wakati ni riziki ni mtoaji ni Mwenyezi Mungu? Sheikh, katika hadithi al-Qudsi kunasemaje? Ya ibn Adam la takhafanna min tika rizq wa khadhaini mal'ana wa khadhaini la yanfadhu abada. Ya ibn Adam khalaqtuka lilibada fala tal'ab wa dhamimtu laka rizqaka fala tat'ab fabi'izzati wa jalali in radita bima kasamtuhu lak arahtu kalbaka wa badanak. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Sikia maneno Mwenyezi Mungu anasema, ya ibn Adam, mimi na wewe, la takhafana min tiqa rizq. Unasema mimi nisipokuwa na mtu fulani riziki yangu sitopata. Sheikh, la, riziki mtoaji Mwenyezi Mungu, yeye ndio utelemsha riziki, yeye ndio ufanya mambo yote. Kwa nini uogope binadamu mwingine na Allah amekuumba wewe huru? Binadamu anabidi ajifikirie kwanza yeye, tofauti na ile ambaye yeye anaweza kuwa baadaye maisha yake yakaharibika. Vijana wengi leo wanakuwa na watu karibu kwa sababu ya maisha yake. Mimi nisipokuwa na mtu fulani maisha yangu yataharibika. Mimi nisipokuwa na mtu fulani sitokufanya hivi. Mimi nisipokuwa na mtu la. Mwenyezi Mungu amekuumba huru, Sheikh. Fanya mambo yako, weka mambo yako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu mbele. Njoo katika Majlis Hussein qurbatan ila Allahi Ta'ala. Ukisaidia katika majlis qurbatan ila Allahi Ta'ala, ukifanya mambo yako yote qurbatan ila Allahi Ta'ala, ile qurbatan ni kwa ajili ya kuweka moyo wako safi, kwa ajili ya ile vitu ambavyo wewe utakavyoviendea, ili ukikaribia navyo visiwe vya wewe kukushinda. Kwa sababu ukiwa unakwenda kumfata Imamu Maasum na moyo wako bado una uchafu, huwezi ukashika maneno ya nani? Ya Maasum. Ila sisi mashia ndio tuwe wa kwanza vigezo vya kusema kwamba mimi ni Shia Ali, matendo yangu ni haya na haya na haya, isiyo watu wakasema mtizame yule Shia Ali, lakini mambo yake haeleweki. Kunu zainan lana, kwamba ukifanya jambo jema watasema mashia ni watu wazuri, lakini ukifanya jambo baya mbele ya ummati wa watu mujtamaa, Wanakwambia watu fulani wale ni wabaya, kwa sababu mtu mmoja ameharibu kitu kimoja. Ndipo utatizama leo dunia nzima au sehemu zote ukienda, sisi watu hutusema vibaya. Kwa nini? Kwa sababu watu tayari washeka mazingira ya kuharibu. Lakini nyinyi matalib al-hauza, Mwenyezi Mungu awahifadhi, awajalie kila la kheri inshallah. Sisi pia tumetoka huko huko, lakini kwamba toka na kalima kwamba maisha yako mtegemee Mwenyezi Mungu. Lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, laiti ungelikuwa unamtegemea Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea. Tumrudie yeye Mwenyezi Mungu ukweli wa kumtegemea. Sheikh, hakuna maisha isipokuwa maisha ndani ya Ahlul Bait. Hakuna maisha isipokuwa maisha ndani ya Karbala. Nimesema pale mwanzo, Karbala ni maisha tosha mwanadamu. Leo vijana wengi wanataka kuchukua mambo mengi katika maisha yao waende nayo katika maisha. La, katika kila jambo moja chukua hadithi moja, ifanyie kazi ile hadithi. Ukichukua hadithi moja ambayo inakataza zinaa, ishikilie. Ukichukua hadithi moja inakataza urongo, ishikilie. Usitamani hadithi nyingi baadaye ikakupeleka wewe kichwa chako ikawa kibovu, ukafanya mambo ambayo nini ni ajabu. Ndipo pale al-Ustaz ni mwalimu wangu huyu Muhammad Taqi Subhani, yeye ananiambia kwamba vijana wengi wanabadilika kwa sababu wanataka kujua mambo mengi. Hilo ndio ambalo wao wanafeli hapo. Inabidi kila kijana hachukue jambo moja. Ikiwa ni jambo la zina, la takrabu zina. Ikiwa jambo la urongo, kidhbu haramun. Ile kila jambo la baya chukua kana hadithi moja, ifanyie kazi ile hadithi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunatizama kwa nini maisha ya Karbala yalikuja kubadilisha maisha yetu. Tuendelee kumalizia, muda unatupa mkono, kwamba ni kwa nini walimuua Imam al-Hussein. Ni kipi kikubwa ambacho Imam al-Hussein mpaka wakamfanyia yale madhila ambayo wamemfanyia, na kwa nini mpaka hawakutosheka na vile vitu ambavyo walivyofanya, wakamkata kichwa, wakamning'iniza katika mishale, walikuwa wanakipiga kama mpira? Ni kwa nini walimfanyia vile mambo yote al-Imam al-Hussein? Kwa hiyo tukimtizama al-Imam al-Hussein kila siku tunasoma katika swala zetu, ihdina sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alaihim. Ni nani huyo an'amta alaihim? Ahlu bait, Sheikh. Kwa hiyo kwamba siku zote ukijua katika swala yako kwamba mimi nataka ile njia ambayo iliyonyooka, na hakuna sehemu ambayo wewe utapata njia iliyonyooka isipokuwa ni kwa Ahlul Bait. Ukitaka akhlaki ndio imejaa, ukitaka uchamungu ndio mpaka una, yani kila jambo liko full ndani ya Ahlul Bait. Kutoa sadaka ni wao, kujali maskini ni wao, wayutimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Sheikh, hao wote ni Ahlul Bait, wamekuja kunielekeza mimi na wewe juu ya maisha ya kuishi. Kwa hiyo tukimalizia kwamba al-Imam al-Hussein yeye amekuja katika hii dunia kunieleza mimi na wewe ni jinsi gani ya kuishi maisha. Ndio wale maadui wakaona kwamba Waislamu wengi wataongoka na watamfuata Imam al-Hussein, ndio mpaka wakamfanyia yale madhila. Walimadha dhuriba al-Hussein? Walimadha kutila al-Hussein? Atishana, dhalilan, familia yake imeteseka, familia yake inahangaika, Abbas amekata mikono kwa ajili ya maji, kila kitu. Je, al-Imam al-Hussein kitu gani ambacho alikuwa anakitafuta ndani ya Karbala? Al-Imam al-Hussein alikuwa anatafuta, amekubali kukata kichwa, amekubali Wadhulumiwe watu, wapigwe, wavuliwe hijabu. Ni kwa nini? Likay an yabqa alislam. Imam al-Hussein amekubali kupigwa, kuchinjwa kwa ajili ya Uislamu uweze kubakia, Uislamu ambao mimi na wewe leo tunautumia. Al-Imam al-Hussein amekubali kupigwa kwa ajili gani? Kwa ajili ya leo nahnu nusalli wa nasumu wa nahiju wa naqul ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah wa ashhadu anna Aliyan waliyullah. Salla ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Hiyo ndiyo ilikuwa hadafu al-Hussein, mpaka akatoka Madina akaelekea Karbala kwa ajili kwamba wafuasi wake wapate dini ambayo ilikuwa nini? Ilikuwa salama. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuweke mioyo yetu kwa ajili ya Imam al-Hussein. Inna al-Hussein misbahul huda wa safinatun najat, kwamba tuweke moyo wetu kwa ajili ya Imam al-Hussein. Yeye ndiyo mwongozi wetu, yeye ndiyo vijana peponi, yeye ndiye mtu ambaye atakuja kutupa shifaa yaumul qiyama. Je, hatakupa vipi shifaa wakati bado hujabadilika maisha Muharram mpaka Muharram? Utapata vipi shifaa ya Bibi Fatima Az-Zahra salamullah alaiha wakati bado mwanae huwezi kumlilia? Utapata vipi shifaa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mjukuu wake umfanyie yale ambayo yataka? Kwanza nausia nafsi yangu, nafsi yenu kwamba tubadilike ndugu zangu Waislamu. Kubadilika katika kila kitu, katika maisha yetu, katika muonekano wetu, katika akhlaki zetu, katika tabia zetu, katika masomo yetu, katika kuheshimu wazazi wetu, mama zetu ambao wametuleta katika dunia hii. Ndipo Al-Imam Zainul Abidin anasema man asha khadiman tahta qadami ummi asha sayyidan fi ruusi qaumi. Al-Imam Zainul Abidin anasema maneno haya, mama zetu ambao sisi wametuleta katika dunia hii tuwaheshimu, tuwajali. Inakuwa haina hadhi kwamba mtu anashiriki Majlis al-Hussein, mama yake haongei naye, mama yake amheshimu, mama yake anamfanya kila madhila, inakuwa haina faida kuja katika Majlis al-Hussein. Bora uende ukakae kwenye bao, Sheikh. Kwa hiyo ukija katika Majlis al-Hussein, mheshimu kila unayemuona. Mashehe zetu wanaongea, Allah hafidhu Sheikh Said, mwalimu wangu bwana, alikuwa anatuhusia sana akhlaq, tabia ya vitu mbalimbali, sio tabia ya dini tu, tabia ya maisha ya watu, ya mwelekeo ambao nini unafanya kibiashara, kila kitu akhlaq inahitajika. Ad-dinu akhlaq, Sheikh. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, sipendi kurefusha muda na muda tayari ushanipa mkono. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu aweze kutukubalia, aweze kujalia katika mizani hasanatina, na aweze kutupa rehma ya Imam al-Hussein siku ambayo itakuwa ni kiza kinene. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.